Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA limeitaka serikali ifanye mabadiliko ya msingi katika katiba kabla ya kuingia kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Mkurugenzi Mtendaji wa Jukata Hebron Mwakagenda amesema yafanyike mabadiliko matano kabla ya uchaguzi mkuu ujao ili nchi isije kupata matatizo.
Kama tutashindwa kuandika katiba mpya, tusiingie kwenye uchaguzi na hali hii tulionayo, tutapata matatizo. Kwa hiyo tunapendekeza mabadiliko ya msingi au marekebisho ya msingi kwenye katiba yetu hii iliyopo. Jambo la kwanza lihusu uhuru wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, fursa ya mgombea huru katika uchaguzi. Ndugu zangu, mliona Kenya hapo. Safari hii uchaguzi uliopita mwaka 2013 walisharuhusu kugombea huru, lakini waliweka kanuni ngumu sana za kugombea huru. Watu wakaenda mahakamani, zile kanuni zikaondolewa. Safari hii wagombea huru walikuwa 400. Na mmeona watu wengi wameshinda nafasi mbalimbali wakiwa huru.
Katika hatua nyingine, Mwakagenda amesema mambo ya kutekwa watu, kuuawa, kukamatwa kwa viongozi kiholela yote yanatokana na udhaifu wa katiba iliyopo.
Kwamba yote haya yanatokea kwa sababu ya udhaifu wa katiba yetu, na ni ishara kwamba lazima kwa hali yoyote tushughulikie utengenezaji wa katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi wenyewe.
Kwa upande wa mwanachama wa jukwaa hilo, Edwin Mwakatobe amesema upo umuhimu wa kurudisha ushindi wa 50% jumlisha 1.
50% plus. Sisi huku kwetu tunajua hii impact haionekani, lakini sisi huku kwetu ni kwamba unaweza kuwa na wagombea wawili. Kwa mfano kama kura ni 100, tutolee mfano kura ni 100. Mmoja akapata kura 51, mwingine akapata kura 49. Huyu kura 51 ndio anakuwa rais wa nchi. Mliona kwenye uchaguzi wa Shirembi mwaka 2010, tofauti ya kura ilikuwa ni kura moja katika ubunge. Tofauti ya kura moja Shinyanga mjini.
Shinyanga mjini.